Sure every day unapata sehemu yako ya baraka. Unajua hii maarifa ukiwa nayo ndio unaona baraka zikikuja. So God aliniambia as long as unatoanga pesa yako kusupport huduma utaendelea. There's a day nilifika mahali pesa zikashuka kabisa. Chini kabisa. Nikaambia Mungu shida ni nini? Na natoa fungu la kumi. Akasema si fungu pekee. Ulikuwa unabarikiwa kwa sababu ulifanyanga miradi kanisani na kusaidia mayatima. Lakini maneno ya watu vile ilianguka wakaanza kulalamika ukaacha. Na sasa baraka yake ikasimama. So from that day nikarudi. Every time tunafanya kitu kanisani nahakikisha nimetoa zaidi. Nafanya more. Tukienda huduma natoa. Tukienda wapi natoa. Ili Mungu anapokuja asinibariki tu juu nilihubiri, anibariki pia juu nilitoa. So from today you have to learn kuwa you need to take part kuwezesha kazi ya Mungu itendeke. Crusade ikiwa mahali, unajua I wonder with people, even 20 bob kama ndio uwezo wako. God angaliangi how much, anaangalianga according kwa uwezo wako. Just give something. Hata 20, 10 bob, 50 bob, 100, kulingana na uwezo wako. Ukiwa na uwezo wa kutoa 10,000, toa hiyo 10,000. Pastor Chris alikuwa anaongea, kuna Apostle Lazarus, kanisa yake ilianguka chini yote. Na niliangalia story na ikawanda Jerusalem. Kanisa yake serikali ilimbomolea. Pastor Chris alitoa pesa na akajenga hiyo. Alikuwa Pastor Chris, Apostle Eze na Apostle wengine wakajengea pastor kanisa ingine kubwa. Mapasta wanajengea pastor mwenzao kanisa safari moja kubwa. Na Jerusalem. Jerusalem. Ndio walisikia tumefukuzwa.
Bakulu mama.
Sasa ndio mahubiri ya kila mahali. Na ndio maana unaona waendelei. Sisi hata kama kanisa tukiona kanisa jirani imekuja hapa, beba vitu wapatie. You sow in that ministry. As long as wanarukia kwa hivi vitu unabarikiwa. Kuna kanisa linanipiganga vita iko huku chini. Nilienda kwa kanisa yao ingine huko Chepkwani, nikaona wanakaa kwa sisakati, wamekaa hapo miaka. Mimi nikachukua mabati ya kujenga nyumba yangu nikawapatia, wakajenga hiyo kanisa. Hapo ndio wanakaa wananipigia mimi bomu. Shindwe. Abraham, bomoka. Lakini siwezi bomoka kwa sababu nini imekufunika? Nini imekufunika? Let me tell you, as long as hii kanisa hapa mnaponya, mwenye alitoa hii time, the rest ya maisha yake as long as mnakuja hapo anabariki. As long as mko hapo, mwenye alitoa hizi fund, mwenye alichangia, kama mtu yoyote, hata kama ulichangia 20 bob, kuna shares yako.
Amen.
Salamia jirani, mwambie niko na shares kwa ufalme.
Maisha kwa ufalme.
Uso kwa ministry inakupa shares. So God bless you. Ataendelea kukufungulia milango. So that's why ukiona wanasema huduma iko mahali fulani, tunajenga kitu fulani, tunaenda huduma fulani, take part. So in that ministry. Na baraka zitakuja kabisa. Hii kitu inafungua milango kubwa sana. So partnership inaitwanga partnering with the ministry. Ya pili, ya next, helping the poor. Helping the poor. Now wapendwa, I want you to do this. I want you to activate all these keys. Umesikia? Nataka utumie hizi funguo zote. Kuna mtu hapo unapitia tu ugumu wa pesa kabisa. Unang'ang'ana. Unasema Mungu akinibariki nitafanya hivi. Nataka tu uanze na hiyo pesa kidogo uko nayo ufanye hivi vitu. Kama tuko na shilingi kama 100, anza tu hivi. Weka 10 hapa, 10 hapa, 10. Kama uko na 100 ya kutoa na unataka kuactivate hizi keys zote, anza, unasema huu mwezi nitasaidia maskini, huu mwezi nitafanya hii, huu mwezi nitafanya hii, nitafanya hii. Na nikiwa na hii opportunity ikitokea hata 10 bob nitasaidia maskini, nitasaidia huyu, nitasaidia huyu. Na hiyo mentality kuwa unapanda, mavuno yenye itaanza kuonekana kwa maisha yako, utaona tu pesa yake inaanza kuwa. Unaona tu watu wanafungiwa mioyo wanaanza kubariki, helping the poor. Bible inasema whoever gives to the poor lends to the Lord. Hiyo vitabu nilikuwa nimeandika hapo, fungua Proverbs.
Proverbs 19:17.
Proverbs 18:17.
Hebu nisome.
19:17. Biblia inasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Rudia vizuri na mic tuone. Soma. Soma ni kutranslate.
Amhurumiaye maskini
Basi yeye anasema atoae, sawa sawa, maskini humkopesha Bwana.
humkopesha Bwana.
Imagine Mungu ako na deni yako. Imagine God ako na deni ya kukulipa. Kwa sababu kuna maskini mmoja mahali. Maskini nini? Ni mtu mwenye amepungukiwa tu. Sawa sawa. Kuliko vile anastahili na wewe msaidie. Msaidie tu mtu mwenye ako. Unajua sometimes kuna kitu iliwahi niguza mpaka kuna mwingine alikuwa ananiuliza juzi akasema, at how comes uko na vyenye uko nayo na hii umri yake? Nikamwambia sikia kitu kimoja, si mimi, ni Mungu, na yote ni Mungu. Na nikaanza kumwambia story fulani, nikamwambia there was a day, nadhani sisi tulikuwa na Prosper ama nani, tulikuwa niko na bookshop na nauza, wanaita hizi zenye mnaendanga shule mnaita nini, rim paper. So kijana mmoja akatoka Chesamisi Boys akakuja amenunua rim paper na Chesamisi Boys imekataa, inataka paper line, na amenunua rim nyingine tofauti.
Paper line.
Na vile akasema kweli nibadilishie hii rim. Na mimi nikamwambia hii rim tukikubadilishia hata mimi sitauza hapa, kwa maana hapa ni paper line pekee inakuwa waste. So unaona hiyo pesa itakuwa imeenda. Akasema wewe nisaidie, nikasema ndio. Na akatoka nje na nikapita watu tu ameshika posti hivi na machozi ikimtoka. Kainama nikamwangalia nikasema shida ni nini? Akasema nyumbani wamesema nisiporudi na paper line nirudi nyumbani. Na nyumbani ni Busia. Na walinipa tu shilingi 200. Yenye ilinifikisha nimetembea nikafika. Sina hata pesa ya kurudi nyumbani. Sikusema kitu. Nilienda nikachukua paper line na kumpatia. Na vile nilimpatia sasa hiyo ya kwanza ilikuwa si machozi. Hiyo ndio ilitoka nyingi. Na akasema tu Mungu akubariki. Na akaenda. Amhurumiaye maskini amekopesha. Wacha nikwambie, sometimes 100 bob kwako si kitu, but inaweza okoa maisha mahali mpaka mtu machozi yanatoka. You are not poor. Na usijiweke kwa mentality kuwa wewe ni poor usaidiwe. Sasa there's a time nilikuwa na test watu kwa hii kanisa, naleta watu kutoka nje na nawaambia wabariki. Na nilikuwa naangalia how you react. Mtoto usiruke ruke mbele ukue huko. Na angalia how you react. Kuna mwingine anasema sasa mimi ndio nahitaji, mbona wangenisaidia mimi? Na kulikuwa na mbaba fulani anatembeanga kwa makanisa tu akiomba. Yeye alitoka tu hapo vile aliona tunabariki mama, na akakuja tu akasema mbele yangu, akasema pia mimi mnibariki. Pia mimi mnibariki. Such people will remain poor forever. You are not poor. Wacha nitoe hiyo kitu kwa akili ya kila mmoja. You are not poor.
Amen.
Everyone, kuna mtu maskini kukuliko. Kabla watu waanze kutoa kwako, start giving kwa wale ambao hawana. There are people hawana nyumba kama yako. You call yourself poor lakini unalala kwa nyumba. Kuna mtu hana nyumba kwa street. Unasema mimi ni poor, lakini at least unakunywa chai yenye na sukari. Kuna watu hiyo chai ya sukari hawajui. Wanajua tu strong tea haina sukari. Those people, they need you. Give to them. Wako kwa area yenu. God has made sure kwa in every mahali unaishi kuna poor person. Activate that key. Anza kutafuta watu kama hao with 100, with 150, with 20. Hata kanisa mnaweza anzisha kikapu. Tunaita kikapu ama a fund where you give money specifically for the poor. Kuna mtu hana nguo, wanasema niko na nguo tano, lakini kuna mtu hana hizo nguo. Enda wa mwenye unaona kanisani hana nguo, Go take your cloth umpatie. Ni simple tu hivyo. Tunafanyaga kama program, but it should not be like that. Natakiwa tu ifike tu mahali watu unaangalia tu unasema huyu mtu hana na unatoa. Wanasema ukifanya hivi umekopesha Mungu na utavuna. Amen. Mungu atakubariki kwa hiyo kitendo. Ukitoa manguo usaidie watu wenye hawana nguo, ufunike uchi yao. Hutaikosa nguo. That one I assure you. I say what I know. Hutaikosa nguo. Itafika mahali ukinunua nguo unachezesha tu. Itafika mahali unabarikiwa na manguo mpaka zinajaa. Usikuwe na manguo na mtu analala uchi, anatembea uchi. Toa nguo. Sisi kwa sisi huko nje. Ukitembea kwa street upate mtu hana chakula. Kuna wenye wanakuomba ni wakora. Be in tune with the Holy Spirit. Kujua mwenye anataka kutumia pesa yako kwa ukora na mwenye kweli anahitaji hiyo pesa. Mimi kijana akitaka kwamba unisaidie na mwenzangu wewe. Babaka ako wapi? Ayuko anamwambia sema ukweli ndio nikupe pesa. Anasema ako. Basi unaona uko namna gani? Lakini wa ukweli anasema kweli hayuko. God is so good. Kuna mshirika hapo kwa hii kanisa, nilikuwa natoka Kitale. Kafika njiani hapo na naona ananisimamisha. Mimi nikajua hii ni pesa nimepata. Ananiambia nisaidie lift. Nikasema kweli tu unisimamishe tu kuomba lift. Akasema pole, lakini kweli sina njia. Nikamwambia it's okay, panda. Moyo ikapoa. Akapanda na ananiambia ana kazi, kazi imeshindikana, amekwama, anarudi nyumbani. Nikamhudumia. Na kwa siku tatu, kwa mara tatu tulikutana, nilikuwa namnunulia shopping, nasema pelekea mamake. Lakini chenye Mungu alifanya unajua nini? Akawa mshirika wa kanisa, milango yake imefunguka, saa hii hajakuja. Huyo rasta hajakuja kwa sababu aka anajengea mama yake nyumba sana. That's how God works. So you need to know poor you are not poor. And you need to ensure that every month you give someone. Yaani si sadaka. Unapeana tu pesa kwa mtu kumsaidia hali yako. You lend to God. Amen.